Huu ndio mwisho wa matatizo yako. Q7 ni asali ya maajabu na ni chocolate pia kutokea Falme za Kiarabu nchini Uturuki. Msaada mkubwa kwa wewe mwanaume unayeshindwa kumaliza haraka tendo la ndoa na kushindwa kurudia tena. Inaboresha msukumo wa damu kwenye mfumo wa moyo, figo pamoja na mishipa ya uume, kuweka sawa kiwango cha mbegu pamoja na kumudu tendo la ndoa kwa muda mrefu bila hata kuchoka, kuongeza hamu ya tendo la ndoa kwa mwanaume, kuweka mishipa na misuli imara iliyoathirika kwa punyeto, vyakula vya kisasa pamoja na msongo wa mawazo. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia namba ya simu 0752 00 56 65 au tupigie kupitia namba ya simu 0652 00 56 65. Tunakuletea popote ulipo. Zinapatikana kwa bei ya jumla na rejareja.
Mwenyekiti wa Rufiji Mheshimiwa Rajab Mege, waheshimiwa viongozi wote meza kuu, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa wananchi wa eneo hili la Chemchem, niliyesimama hapa kama nilivyotambulishwa, naitwa Injinia Mohamed Ngulangwa. Mimi ni mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano na umma wa Chama cha Wananchi CUF Taifa. Nimekuja leo kuongea na watu wa Utete kwa sababu Januari 3 mwaka huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliamua baada ya mjadala mrefu aliyouruhusu utokee baina yake na viongozi wengine wa vyama vya siasa kuondoa zuio haramu la mikutano ya hadhara, zuio ambalo lilidumu kwa miaka zaidi ya 7. Nadhani ni kwa sababu ya kiu hii ya kukaa zaidi ya miaka 7 bila ya kuongea, ndio maana tumekuwa tukivumilia hapa. Hata watu waliopewa nafasi ya kusalimia, badala ya kusalimia waliamua kutoa hotuba. Tulivumiliana kwa sababu kila mtu ana hamu ya kuongea sasa. Kwa kuwa Disemba mwaka 2015 Mtanzania mmoja aliapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na uchaguzi uliofanyika mwaka 2015 kwa kutumia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mara baada ya kuapishwa, jukumu la kwanza alilojipa ni kukanyaga katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuvuruga kabisa mchakato wa demokrasia katika Tanzania, kiasi cha kupelekea kwanza kuzuia mikutano ya hadhara, tukawa hatuna nafasi tena ya kupashana habari. Haya yaliyozungumzwa hapa, yaliyofanywa na Mchengerwa, yamefanywa na watu wengi sana baina ya 2015 kwenda 2020, lakini midomo ilizibwa, tulikuwa hatuna uwezo wa kuongea. Lakini Rais Samia akaruhusu mikutano iruhusiwe. Nimesema demokrasia ilivurugwa. Nyinyi mnajua nini kilitokea mwaka 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji hapa Utete na nchi nzima. Hakuna uchaguzi uliofanyika. Wana CCM wakatangazana wao kwa wao kwamba ndio walioshinda uchaguzi na wengine wakaenguliwa. Lakini mwaka 2020 kukatokea jambo kubwa zaidi. Hata Utete ambapo walishaiona CCM kwamba haiwafai, wakauimba ule wimbo wa CCM bye bye kwa vitendo, wakalazimishwa kupewa wabunge na madiwani wasiotokana na sanduku la kura. Tulifika katika mazingira ambayo Hatukuwa tena na uwezo wa kunyanyua vinywa vyetu, kwa sababu Mtanzania yule mmoja aliifanya nchi tuliyomkabidhi iwe ya kwake, akafanya alilolitaka. Hakuna ambacho kilibaki cha kukimbilia zaidi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tunashukuru ugomvi wetu na Magufuli Mwenyezi Mungu aliuamua. Lakini baada ya kuapishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan, moja katika vitu vya awali alivyovifanya ni kusema hadharani kwamba yeye akusudii kufanya siasa za chuki, anataka siasa za kistaarabu. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuwaomba katika hizi dakika chache zilizobaki, wale wote ambao kuwepo kwao katika maeneo haya kuna wafanya watawaliwe na hofu kwa kuhisi yatatokea yale yaliyotokea huko nyuma, baada ya watu ndugu zetu, jamaa zetu, wanaotuhusu, wake zetu, waume zetu kuchukuliwa katika majumba yetu na vitongojini na mitaani katika mazingira yasiyoeleweka, wakapotea, wengine wakafa, wengine tukashuhudia miili yao ikiwa katika viroba katika bahari ya Hindi. Yale hayatotokea katika utawala wa Rais Samia. Kwa hiyo ondoeni hofu. Wale ambao walikuwa wanatamani wawe karibu katika maeneo haya, ni vizuri tukasogezeana karibu ili tupate raha ya mazungumzo. Raha ya mazungumzo ni kutazamana. Hapa tulivyokaa tumetawanyika sana, sisi ni wengi mno, lakini tungeweza kukusanyika tukakaa pamoja. Hii itasaidia hata ikiwezekana tukawakumbuka kwa dua wale waliotangulia mbele za haki. Tumekuja Utete. Tumekuja Utete pamoja na mambo mengine ni kuja kuwakumbusha kwamba Utete tayari mliwahi kuonja utawala unaotokana na chama cha wananchi CUF, na mnajua mabadiliko yaliyokuwepo wakati wa utawala wa chama cha wananchi CUF na hali iliyopo sasa. Tunaomba tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka 2024, muendelee kukiamini chama cha wananchi CUF katika vitongoji vyote, vijiji vyote na mitaa yote, ili ile safari yetu ya mapambano ya ukombozi iendelee. Na kwa sababu Mungu alishaonyesha kwamba yuko pamoja nasi, hofu ya kuogopa kwamba inawezekana ikatokea sababu yoyote ile ikatuzidi sisi, ikawa ina nguvu kubwa kuliko uwezo wa Mungu, hili tuliweke pembeni, kwa sababu Mungu awezaye amefanya. Tunafundishwa na wazee wetu kupitia Qur'ani, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, kwamba watu huwa wanafanya vitimbi vyao, lakini Mwenyezi Mungu ndiye fundi wa kugeuza vitimbi, na yeye akifanya analolifanya yeye ndio linalobaki. Leo sisi tumebaki ndani ya Utete, baadhi ya waliotutesa, baadhi ya waliotuua, baadhi ya waliolawiti ndugu zetu, waliofanya maovu yote kwa kiwango chochote walichokifanya, wapo chini ya ardhi. Sisi bado tuko juu ya ardhi kwa sababu wametaka hivyo Mungu. Yeye ndiyo mkubwa kuliko yeyote awaye. Ondoeni hofu. Wanakuja watu wanaambia kwamba chama cha wananchi CUF kimekufa na wanataka mviunge mkono vyama vyao. Mimi niliyesimama hapa niliwahi kuwa katibu wa mkoa wa Dar es Salaam wa chama cha ACT Wazalendo kabla sijajua lengo la kuundwa kwake. Mimi ninayeongea hapa niliwahi kuwa katibu wa uadilifu taifa wa chama cha ACT Wazalendo kabla sijajua lengo la kuundwa kwake, lakini baadaye ikaonekana kwamba ulikuwa ni mpango maalum ulioasisiwa na marehemu Membe akisaidiana na Makongoro wakati ule wa mwaka 2013, 14 kwenda 15, Membe akiwa anadhani kwamba ataenda kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili papatikane chama kitakachoonekana kama ni cha upinzani, lakini lengo lake ni kwenda katika maeneo yenye upinzani wakakitangaza chama chao ili wapinzani wawe wanagawanyika. Na ndiyo maana nenda ukawaze usiku wa leo, ni wapi palipokuwa na utawala wa CCM, CCM ikashika mizizi, uliwaona watu wa ACT Wazalendo wakienda kukitangaza chama chao.
Hutokuta katika eneo lolote. Utawakuta wanaenda Kilwa, utakuta wanaenda Lindi, wataenda Liwale na watakuja Rufiji, kwa sababu wanajua huku tayari nguvu iliyokuwepo ilikuwa ni ya upinzani, ili wafanye lile linalokusudiwa kufanyika la kupunguza nguvu ya upinzani, ili CCM ipite katikati na wao wapate ruzuku yao. Napenda kuwaambia watu wa Musa waliwahi kupita katika kipindi cha njaa na dhiki, walikosa vyakula, walikosa shibe, walilalamika kwa Mungu wao, mvua ilikuwa hainyeshi, lakini Mwenyezi Mungu anasema wadhallalna alaykumul ghamam wa anzalna almanna wasalwa wa anzalna alaykumul manna wasalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Mwenyezi Mungu anasema tukawawekea mawingu kwa ajili ya kuwaletea mvua walioikosa muda mrefu, tukawaletea vyakula kutoka peponi, mana na salwa. Wale wakaambiwa kuleni katika vyakula vilivyokuwa vizuri. Baada ya kula muda mrefu, shibe ikawasahaulisha njaa yao ya zamani. Wakafikiri kwamba njia ya kufanya badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyowatoa katika dhiki na njaa, basi watamani kukumbatia vitu vingine wasivyovijua. Wakamuomba Mwenyezi Mungu, qalu ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tumbitu al-ard min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha qal atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Baada ya kukaa katika muda mrefu wa kila mana na salwa, wakamwambia Mwenyezi Mungu kwa kupitia kinywa cha Musa, Musa mwambie Mungu, tumechoka sisi mana na salwa, tunataka atuletee vile vinavyotoka ardhini, atuletee matango, atuletee vitunguu. Wakataja na vitu vingine ambavyo Mwenyezi Mungu alivisifu kwamba atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, yani mnaamua kuchagua kitu kilichokuwa duni mkataka kupoteza chenu kilichokuwa bora. Basi nendeni mjini huko mtapata mnachokitaka. Lakini kilichotokea ni kwamba wadhuribat alaihim dhillatu wal maskana, wakajikuta katika udhalili na umaskini wa kupitiliza kwa sababu ya kutokuwa na shukurani, wa kutokithamini kilichowasaidia, wa kutokukumbatia kile ambacho kiliwatoa katika njaa, wakataka kukumbatia na kuvitaka wasivyovijua. Mnaikifahamu chama cha wananchi CUF kimetoka na nyinyi katika mazingira ya duni yaliyopita huko nyuma, mkakielewa. Kwa kukielewa mkakiunga mkono, kwa kukiunga mkono mkapata viongozi watokanao na chama cha wananchi CUF. Wanakuja watu leo wanawatamanisha chama ambacho akijawahi kufanya kazi na nyinyi, ili mpate tamaa kama waliokuwa nayo watu wa Musa, waliosahau kwamba walitoka katika udhalili na umaskini. Hatimaye mtajikuta mmerudi katika umaskini na udhalili. Mtagawa nguvu zenu, mtashindwa kuiondoa CCM katika eneo hili kama miongoni mwenu wataamua wakajaribu kufanya siasa katika vyama vingine vinavyoletwa kwa malengo maalum. Na waomba wale wote ambao walirubuniwa kwa sababu moja au nyingine, wakitafuta nafasi wawasiliane na mimi, nitataja namba zangu hapa, niwaeleze kwa nini niliamua kuachana na ACT Wazalendo, japokuwa tayari nilikuwa na vyeo vya kitaifa, na nikarudi kuwa mwanachama wa kawaida katika chama cha wananchi CUF. Mpaka leo nimekuwa mkurugenzi. Muda sio rafiki, nilikuwa na mengi sana ya kuongea na watu wa Utete, lakini kama nilivyosema, tunawiana radhi kwa sababu baada ya zuio la miaka 7 kila mtu mmoja alikuwa anatamani kutoa hotuba na sio kutoa salamu pale alipopewa muda wowote wa kufanya hivyo. Kabla ya kuelekea kwenye kufunga mkutano wetu huu, si mimi peke yangu niliyotoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kwenu hapa. Walikuja pia watu wengine kwa shughuli mbalimbali zingine. Kwa heshima na taadhima, wakati nikifunga mkutano huu, niwaombe japo kwa dakika 2 mpate ujumbe kupitia muziki, kupitia kwa msanii wetu Mani Kisoda. Mani Kisoda, iage CCM bye bye. Haki.
So muda kulalamika ni